Guys, it's Vio here again. Welcome to Bena Softy's YouTube channel.
The Softy's Family.
The Softy's Family YouTube channel.
Good.
And now ni kumuuliza maswali moto moto.
But before that, waambie wa subscribe, eh?
Please guys, as he has said, subscribe to Bena Softy's YouTube channel.
The Softy's Family.
The Softy's Family.
Yes.
Get it clear, The Softy's Family.
Family. Hii YouTube channel.
E YouTube channel. Bena, The Softy's Family.
The Softy's Family. Good.
And also to at
Mbere Baby.
Mbere Baby.
Mbere Baby.
Mbere Baby ni huyu.
Ni huyu mwenye ako hapa next to Softy.
YouTube channel yake.
Yeah.
Na guys wamenifanyia prank.
Analia.
Wamenifanyia, wametime nikaenda wakanifanyia prank lakini iko kwa Mbere.
Yes.
Hey.
So leo pia mimi msikose kunipitia at
Yeah, Violet
Ita.
Violet Wambui
Wambui.
Boy.
YouTube channel.
Channels.
We are just but new. Na ni Bena ndiye ametudirect.
Yeah, ametufunza guys.
So ametufunza ile yenye mtaona tuna nini kidogo, just bear with us.
Mambo ni pole pole.
Mambo ni polepole ndio tutakuwa
Guys, you remember nikiwaambia nitawaletea watu kwa hii YouTube channel ndio hawa. Lakini sasa wameniambia saa hii wanataka kuniuliza maswali, so nikawaambia ni sawa nifanyeni interview lakini kwa channel hapa.
maswali.
Yeah.
Okay.
Wakasema sawa. So twende nalo.
So ninataka kukuuliza swali Bena. It has been long since ukue Mombasa, Kwale. I've been seeing you all over alone doing TikToks. Tumekumiss sana YouTube. Na nataka kukuuliza kwani kuliendaje?
Kuliendaje wapi?
Ukatoka Nairobi, ukakuja ukaenda Kwale, umetoka Kwale umerudi Nairobi. The reason and why ulitoka Nairobi ni nini?
So the reason why nilitoka Nairobi, it is because nilikuwa na biashara na hiyo biashara yangu nilikuwa nafanyia kwa TikTok. Nilikuwa nauza duvet, nauza blanket, nini zinaitwa hizi towels, carpets, vitu mingi tu nilikuwa nauza, lakini around September, katikati hapo September na October, biashara yangu ikaanza kwenda vibaya.
Carpets.
That was last year. Nikakuwa siuzi, naingia live kwa TikTok, najaribu kuuza, watu hawanunui vitu, unaona? Tena pia nikaanza kugonjeka. Nilikuwa nagonjeka, naweza amka asubuhi alafu najipata nimegonjeka tu, nashindwa kuuza. Sasa hiyo niko na mfanyikazi kwa nyumba, niko na nyumba ya kulipa, niko na bills, niko na mtoto shule, unaona vitu kama hizo. So nikakuwa place, nikaanza kujiuliza mbona siwezi uza. But before that nilikuwa nauza, ningemake hata 30,000 per day. Ningeuza duvet nipate hata 30K, unaona? Nikaanza kubuy vitu za nyumba, nilikuwa nikipata pesa nanunua vitu za nyumba, nikipata pesa nanunua vitu za nyumba, unaona? Cause nilikuwa nataka kurudisha nyumba yangu venye ilikuwa, which actually I managed. And one thing I remember, the last thing nilibuy kwa hiyo nyumba ilikuwa fridge. So when the business started going down, nikaanza kuwa na stress, nikaanza kuwa na depressed, nashindwa sasa nitafanya aje? Bills zina accumulate. Ikafika mahali nikakuwa stressed, alafu nikaamua kufanya nini? Nikachoka tu, nikaangalia hapa Nairobi ni nani mwenye nitaenda kukaa na yeye.
Yeah.
Nikaona kukaa Nairobi na watu wanakuanga na maneno. Juu I just wanted peace. So ikafika siku fulani na sitawahi sahau, it was on a Saturday evening, nikalala. Asubuhi kitu 4 nikaamka tu at around 4 hivi. Ile kuamka hivi, I saw my mom in my bed. Unaona hiyo kitanda? Niliona mamangu kwa kitanda akiniambia Bernard, aliniita Mololo, rudi nyumbani. Akiwa amevaa nguo ya white na akadisappear. I tell you from that phone niliomba, nililia, nilishout, nikaanza kuuliza hii ni maneno. I remember it was on 20th of October 2024 last year. And that day I went back home without nothing. Nilibebanga ka paper bag, tunguo tudogo, sikufikiria tena, and that is how I went to Shago.
Oh.
Nikiwa stress, nikiwa depressed, sikutaka kujua ni nini nimeacha nyuma. Niliona nimeambiwa tu nirudi nyumbani, na hiyo kitu ikanisumbua, ikanistress. Nakumbuka hata hiyo siku nilikuwa na 500 hivi. Nikaingia kwa TikTok yangu live, nikaambia watu, Nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda ushago, sina amani. Mtu akanitumianga 2500. Wakaniuliza fare ya nyumbani ni pesa ngapi? Na hivyo ndivyo nilienda ushago. Yes.
Oh, we've gotten the story hivyo ndio ulienda ushago. Na sasa wakati ulitoka Nairobi, ulifunga tu mlango ama uliambia caretaker unaenda, ama you told the owner of the house you're going, or you just went because ulienda nyumbani because of the dream that you dreamt, or ulienda nyumbani because of what happened in your life? Because tumekuwa tukiwatch your YouTube channel, we've been following you, we subscribed onto your YouTube channel and we at least tunajua life yako venye ilienda. So tulikuwa tunashangaa after umeenda nyumbani what will happen, because tunajua ukienda nyumbani life haitakuwa the same as yenye ulikuwa umezoea. Can you tell us after umeenda nyumbani what happened? What happened? Na ulikaa kwa muda gani ndio ukakuja ukaona heri ufanye nini? Na by the way, even before that ukaenda nyumbani tukaona umeanza kujenga.
So what happened, wacha nikwambie. The day nilikuwa natoka kwa hii nyumba ya Nairobi, niliachia watchman funguo ya nyumba. Nilifunga tu nyumba. You know, it's a decision I made on that Sunday. First of all, kuna couple inakwanga rafiki yangu sana. Niliwaita kwa nyumba nikawaongelesha, wakajaribu kuniconvince nisiende nyumbani. Nilikuwa na stress kabisa. Hata nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimepika chai, na hiyo chai hata sikuwa natamani venye napenda chai. Nikawaita, they talked for me for 3 hours. Nikangoja tu venye walienda, venye tu walitoka kwa hiyo nyumba, nikaingia live, nikachangiwa hiyo pesa. Mama mmoja tu alituma, na sitawahi sahau, anaitwa Tracy, alinitumianga 2500. Do you know what I did? Alituma tu hivi, nikafunga hiyo live, nikachukua nguo, nikapack kidogo, nikachukua ring light yangu na simu zangu na charger na dawa zangu, na nikatoka kwa hiyo nyumba. Nikaenda na hiyo funguo, nikasema hii funguo nikaachia watchman. Nikamwambia watchman, shika hivi, sikumwambia naenda wapi. Nikamwambia shika hii funguo, naweza rudi kesho kutwa, lakini kesho nitatuma ule msichana unifanyia delivery akuje aniangalilie nyumba. Na hivyo ndivyo nilitoka kwa hiyo nyumba, nikaenda nikapanda gari. Nikipanda gari nilikuwa TikTok live na nikaenda mpaka ushago without caring. Lakini nilifanya niende ushago number 1 ni venye nilikuwa na stress mingi na this dream that I saw. Na maybe it was just a spirit telling me go and find peace. And that is how I went home. Venye nilifika huko home, hey, nilifika nyumbani na terea, kwetu ni Kwale. Nilifika tu na 300 huko nyumbani ushago huko. Venye nilifika na hiyo 300, the first thing niliambia wale watu wako pale nyumbani, nataka mnitafutie pastor. Kabla nianze kukaa kwa hii boma, niombewe. Wakaniambia sawa, tutakutafutia pastor. Nikamwambia mimi nilikuwa nimebeba nyanya. Nilinunua tu nyanya hapo Mombasa town, nikawapelekea na vitunguu na mkate ya watoto na maziwa. So the following day wakaanza kunitafutia pastor. Pastor akakuja akaniombea. Ile 300 nikatoa 300 nikapatia huyo pastor kama sadaka. Nikabaki 0.0.
Zero.
Nikaingia kwa TikTok. Tunajua najulikana. Nikasema naingia kwa TikTok niambie watu sasa hapa ni mimi na Mungu.
Na Mungu.
Nikaokoa jahazi ya 200 ninunue bundles niingie TikTok. Sitawahi sahau. Nikaingia TikTok nikaambia watu story yangu. Watu wakaamua kunifanyia shopping. Nakumbuka siku ya kwanza walinifanyia shopping ya 3000. Nilikuwa nalala chini huko nyumbani, hakuna kitu. Nalala chini. Unaona? Hakukuwa na, sisi hatujawahi enda huko. Mimi ndio first born, hata sijawahi fikiria kujenga nyumbani, whatever. So the first day, watu wakaangalia kwa TikTok wakasema, huyu jamaa mbona anaishi hii maisha? So I remember my followers wakasema, Bena, wache tukujengee nyumba. Imagine within 4 days hiyo nyumba ndio maana ilianza kujengwa. Yes. Okay. Tuendelee tu, ni iko ni moto tu, haina shida. So that is what happened, eh? So after 3 days ikafanya nini? Acha nitoe hii kitu ndio nani Violet anakaa ako disturbed na hiyo nitoka. Sasa so ndio wakaanza kuchanga kujenga nyumba, and that is how nyumba ilianza kujengwa huko ushago.
So venye ulikuwa uko ushago, tunajua you had someone in your life. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Na Kama si your mom kukuja kwa ndoto yako, haungetoka Nairobi.
Exactly.
So ulitoka Nairobi kwa sababu ya ndoto ya your mom, your late mom.
Yes. Ya my mom. Na ndio nikaanza kuconnect hizi vitu zenye zimefanyika, hiyo ya biashara. Nikaanza kusema maybe maybe that is why na And then sikujua, hata mimi sikujua, and it's like it was so strong.
Zinakuja down because of the reason and why.
Unajua kuna watu hawaaminingi hizi vitu za spiritual. Na hivyo ndivyo nilienda ushago. Na unaona huko ushago, hiyo boma hata iko na kijiko, haina sahani, haina hata kiti ya kukalia. Lakini kutoka Bena Softy land kwa ile boma, sasa hii ukienda ile boma inakaa boma.
Amen.
Mtu anaweza ona ni kama nilienda huko like mimi niliona ni kama nimeenda kuteseka. Lakini venye nilifika huko, kumbe it was a blessing kwa wale watu wenye wanakaa pale nyumbani.
Oh, yeah,
So it needed me maybe to get out of Nairobi comfort, niende ushago, at least maybe I make the people who are there to smile. Yes.
And that's why most of the people say everything happens for a reason.
Exactly.
And it happened for a reason. Your mom to come nini kwa dream yako, ndio ndiposa maybe alikuwa na kuwa disturbed where you were. Alikuwa anataka ifanyike venye ilifanyika, maybe ndio uende nyumbani ukajenge.
Nikajenge.
Imagine ungekaa tu Nairobi all this time, umepoteza your family, you are just there, your business is not going good, nini nini nini, unaona?
Hakuna kitu ingekuwa huko.
So we tuambie, after the breakup na mtu wako,
Mbona unataka kujua hii breakup? Eh?
Niko tu curious kujua kwa sababu hata wewe ningekuwa famous ungetaka kujua nini my life story, because you've been watching and also we've been watching you with na wewe mtu sitaki kumtaja hapa, lakini tumekuwa tukiangalia YouTube yako, Bena's Family, venye inafanya nini, ina grow.
Ina grow.
So tell us, is there, hiyo ndio ilikuwa pia reason nyingine ya wewe kwenda nyumbani?
It has, hiyo kwenda nyumbani, it has nothing to do with that. Nothing, completely nothing. And I'm telling you, it is because nimekwambia tu vizuri, it was because of hii ndoto yenye niliota na hiyo biashara. And it's like, unajua kitu ni kama kitu imeplaniwa. Unajua, because you cannot tell me nimeanza kwenda down, alafu naota hii, alafu naenda ushago, hata wiki haijaisha nyumba ndio hii nyumba iko almost over 600,000 yenye pesa imetumika kujenga hiyo nyumba na bado haijaisha. Unaona, it's a 4 bedroom house with a kitchen and a sitting room. Unaona, it's a big house. Na watu walijitolea. Unaona, watu walijitolea. Ndio ilifika mahali, I remember kuna wakati ilifika mahali watu wakaanza kuniambia nirudi Nairobi, but nikasema wacha nikaekae kwa sababu nilikuwa nataka hiyo nyumba iishe. Unaona? But pia pale, so it was like something planned, but it had nothing to do with that relationship kabisa. Unaona, it had everything to do with me and my family na huko ushago, whatever was. Because wacha nikwambie, if it was to do with that relationship, hakungekuwa na nyumba na hakungekuwa na ningekuwa kama ni relationship ningeteseka ile wakati hiyo relationship tu iliisha. But you see, venye relationship iliisha, nili buy vitu, nilikuwa na vitu za over 400,000 kwa nyumba. Nilikuwa na meza ya karibu 30K, nilikuwa sijui na fridge ya karibu 60,000, hata nilikuwa naenda kubuy TV ya karibu 100,000. Like I had everything, unajua. So that relationship had no connection to why I went in ushago completely, haikuwa.
Because I can remember after umeachana na mtu wako ama mmeachana na yeye, life yako ilirudi tu ikasonga vizuri, and then boom, ukaanza kuacha kupost, ukaanza kunini, kuwa ni kama uko stressed up. Hata sisi viewers wako, subscribers wako, tulikuwa tukashangaa kwani what's not happening with Bena, because tulikuwa tunaona hata TikTok unauza carpets, your life is just going on even after mmeachana, and then boom, unaenda nyumbani.
I can tell you it had nothing to do with that relationship. Na that is the mistake watu wengine huwa wanafikiria, but it had nothing completely. The relationship was a different story. Na hii kwenda ushago, it was a different, and the reason I'm saying it's because of the blessings that came. Mimi nimefanya kazi for 10 years. Sijawahi hata pata bahati ya kujenga nyumbani. Lakini the fact that nilienda nyumbani bila job na nikajenga pale, it Shows, nikanunua viti, nikaweka project ya kuku, nikalima. Hizo videos hata ziko kwa YouTube, kwa hii YouTube channel, eh? Na hizo vitu zote zilikuwa zina cost pesa. Na mimi sikuwa na pesa. Yes, and let me tell you, God anaweza kubless in any way.
Yeah.
Yes.
Tunajua God anaweza kubless in any way, but it's good. Huwezi, hii maisha unajua huwezi kaa alone, Bena. You will never stay alone. Yani unahitaji, mimi nakuhitaji, wewe unahitaji mwingine, unahitaji mwingine. But haswa kwa relationship, wewe unapanga aje ama wewe unaonelea aje? Si kama mimi nimekukosea and we are together, things do happen. Why shouldn't you guys sit down kama watu wazima, museme yes,
Hey, my goodness. Unaenda huko tena, eh?
yes, nilikukosea, wacha tukae chini tufanye nini, turekebishe maneno, kwa sababu sisi wote ni binadamu, we are all human beings, eh?
Mbona uniambie nitafute mtu mwingine?
Hapana, mimi ninaona it is good. Sisi hatujui nini yenye mlikosania, by the way, sisi mafans wenyu hatujui nini yenye mlikosania, kwa sababu we saw you guys growing together. We saw you guys uplifting one another from nini moja, kiwango kimoja mpaka zile viwango zingine, and we were so happy you guys pranking each other, munanunua vitu za nyumba pamoja, munasonga pamoja. Bena, you were just good. Hata hiyo wakati ulikuwa umenona, you had peace at your heart. Unajua ukiwa peke yako huwezi kula, lakini ukiwa na mwenzako mnakosana, lakini at the end of the day mnajua mko pamoja. Or even Mbere baby can tell us something.
Unajua, ngoja. You know, wacha nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Mimi Bena Softy, wacha niongee kama mimi. Mimi I tried to bring that relationship back. Unajua? But unajua ndio kitu iwork lazima mkuwe watu wawili mna cooperate. Na when one person, me by the way, ukiniuliza mpaka wa leo, I don't know why that relationship ended. There is no good reason for me to tell me ati kwa nini hiyo relationship iliisha. I don't know. Unajua, I have never even understood mpaka wa leo why that relationship iliisha, because mimi venye nimekaa ushago, nimekaa huko Nairobi, watu wanaachana juu ya vitu kubwa sana. Si vitu ndogo ndogo kama hizi zenye hata vitu zingine ni za uongo. Unajua watu wanaachana juu ya vitu kubwa, si tu vitu tudogo tudogo, ati sijui umesikia udaku kwa huyu, sijui huyu amefanya nini, unaelewa? Mama, najua ushawahi kwa ama umeolewa, I don't know, but vitu watu wanaachana juu ya vitu kubwa.
Yeah.
I think it was just immaturity, hatukuweza kukaa chini, alafu kulikuwa na ile perspective ya ego, pride, unajua huyu hataki kuambiwa, huyu hataki kusikia, unajua, so it was just childish things. But mimi naweza kuambia hivi, in terms of now, mimi am at peace. I have no grudge with anybody unless mtu ako na grudge. And by the way, I tried to bring that relationship back. Hata ukiangalia videos za mwenye nilikuanga na yeye, I even tried to say, can we sit down and talk? Lakini unaona mtu akikataa uongee, maybe yeye ako na mambo yake, unajua. But for me, yes, it was a good relationship. I don't regret being in that relationship because we invested in each other. I taught her a lot, she taught me a lot.
Yeah.
That is a fact, unajua.
Yeah.
But your partner akidecide it's time to go, what do you do? Unaelewa? Yeah, but unfortunately watu waliinvest na sisi pia, like watu walitupenda, but you know, you decide people are kuna watu watafuata pesa, kuna watu watafuata, kuna wengine wanataka maisha, kuna wengine vitu za dunia ndio zinawa control, unaelewa? So that is what. So for me right now I'm single. Nikipata mtu, sijui nichukue huyu Maureen anakaa mrembo mrembo hapa, lakini huyu msichana anakaa mrembo jameni. But yeah, me I'm ready. Nikipata mtu serious, I will marry.
Yeah, you marry, because me, the reason is not even me marrying. Yani hiyo kitu ilituuma cause that hadi wa leo. Ai, tunashangaanga kwani was it Ikuwe this far, kwani amungekaa tu chini, or you call one of your family member, yeah, call one of her family member or call one of your family member or two families, mkae round table, mseme, "Okay, wewe Bena ulifanya hivi na hivi na hivi na vile and it wasn't good.
I know.
Wewe mwingine ulifanya hivi na hivi na hivi na vile and it wasn't good." Na muinuane na maisha iendelee.
Violet.
And that's why mbona mkuza
Wacha nikwambie, Violet, eh?
si mungeendelea?
Sasa hii jina yako. Sasa wacha nikwambie, Violet. Me, I was so willing. Unajua, me, I believe in forgiveness, I believe in people talking together. But sisi wote hatuna roho the same. Unaona Maureen, we don't have the same heart. Unajua, kuna mtu anaweza samea na kuna mtu hawezi samea na huwezi force. Yes, hauwezi force anything.
We, so yeah, tunaweza sema in this life at least umekaa miezi ngapi tangu mwachane?
Yeah. Nimekaa for one year. I think tuliachana last year June, eh?
Almost one year.
But si ati hapa katikati sijapata mtu, nilipata mtu.
Hujapata mtu akukwambia ala
Eh, niko na rafiki mwingine hapo, si ati tuko kwa relationship.
mzungu?
Ah, Mwafrika tu, Mkikuyu.
Eh.
Rafiki yangu sana, lakini tulikuwa tunakwanga tu marafiki. Si ati sijajaribu kudate, lakini
Kwa sababu hata TikTok tuliona uko na mtu.
kuna kasichana napenda kutaja TikTok, eh, anaitangwa Koi, lakini ni yule tu rafiki, unaelewa, haijafika ile mahali ati ya kukua kwa relationship.
Eh. Eh.
But as at today I am single, but I have very good friends. Okay?
Oho.
If one day Mungu anijalie nipate msichana serious mwenye ako ready for marriage, mimi sina shida mimi kuoa, kama ni yani I'm ready for anything. Kuna mtu mzee aliniambia huko ushago, usiwahi sema vitu zingine haziwezekani, zinawezekana.
Zinawezekana. Eh, kama mwingine anaweza, zinawezekana.
Kabisa.
But let us call a spade a spade, not a big spoon anyway, because sisi kama tutakuwa tunaingilia third party, we don't know the reason and why, the real reason and why you guys mlikosana, but sisi tunakwambia tu.